Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Wadau wa elimu nchini wamesema fedha za bajeti zilizotengwa kwa ajili ya elimu huenda zikashindwa kutatua changamoto za kuboresha elimu iwapo bajeti inayolenga kurekebisha hilo haitaendana na uhalisia wa matatizo ya elimu nchini. Hii hapa ni taarifa kamili.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, wadau hao wamesema kama nchi Tanzania imefanikiwa kuandikisha watoto wengi kuanza masomo ya shule ya msingi kutoka katika familia maskini kwa hatua za kutenga fedha za kutosha kwa kukabiliana na tofauti na mahitaji haikuzingatiwa. Baadhi ya wadau waliozungumza na Channel 10 wameishauri serikali kuwasiliana na wadau wote wa elimu nchini kila mwaka kabla ya kuanza hatua za kupanga bajeti ya elimu haijafikiwa.
Tumekutana hapa kujadili mambo mawili matatu kuhusu sekta ya elimu, na kimsingi tunaangalia kuhusu vipaumbele ambavyo sekta ya elimu imeweka katika mpango wake wa bajeti kwa mwaka wa fedha huu 2022 na 23. Wote mtakuwa mnafahamu kwamba sasa hivi bunge la bajeti linaendelea. Ni bunge ambalo linaidhinisha mipango pamoja na bajeti kwa ajili ya matumizi ya mwaka unaofuata wa fedha 2022 23. Sekta ya elimu ni moja kati ya hizo sekta ambazo zinajadiliwa bungeni.
Bajeti na malongo tuliongelewa leo, sijaelewa kitu kimoja. Kama nahisi ziko kwenye figa sana, lakini sio kwenye practical, labda kwa sababu sijafanya uchunguzi sana, ila bado hakuna, yani hakuna ile msemeje, sijui ile mkazo kabisa practically kwa watu husika kabisa. Sawa, nimeelewa pale waliposema kwamba sasa hivi 600 inaweza ikamsomesha mtoto wa shule ya msingi na akaendelea kusoma kwa mwaka mzima. Sawa, ni improvement, lakini at the same time bado hakuna mwendelezo wa walimu ambao wako katika sekta ya ajira.
Nilichoona ni kwamba kwanza, kulingana na bajeti ambayo ipo, inaonekana kwanza kuna vitu kadhaa. Kwanza kuna vitu ambavyo vinaonekana vijawekewa kipaumbele. Kwa mfano, kuna masuala ya kuzingatia kwanza mambo ya ajenda. Inaonekana bajeti inawekwa lakini haijaonekana kwamba kuna mahitaji tofauti kulingana na mahitaji ya mwanamke na wanaume. Kwa hata bajeti inavyowekwa ile ya elimu inabidi izingatie kwamba kuna wanafunzi wa kike pia watakuwa na mahitaji tofauti na wanafunzi wa kiume. Lakini pia nimeona kuna swala la pia kuna watu wana uhitaji maalum. Kwa hiyo bajeti ile imekuwa inclusive sana, ilibidi iangalie kwamba ile bajeti itengwe kulingana na mahitaji tofauti tofauti ya watu.
Kudra Kitali, Channel 10.